Tunashukuru Bodi ya Filamu kutukumbuka sisi mkoa wa Rukwa kwa sababu nilikuwa ni muda kwanza sijawahi kusikia wanasema bodi ya filamu inakuja kwa hapa Sumbawanga Rukwa. Kwa hiyo ninawashukuru sana, ninawakaribisha. Hivyo naomba kwa mkoa wa Rukwa tumejitahidi sana kutengeneza filamu na zipo nyingi za kutosha. Kwa hiyo tunawaomba bodi ya filamu msiishie kwa mwaka huu, tunaomba hata miaka mingine inayoendelea mwe mnatukumbuka kuja huku. Tuna filamu nzuri, yani ni nzuri sana. Sema tulikuwa tuna mtu wa kutusupport wa kusema kuja huku Rukwa kwa ajili ya kutambulisha filamu zetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Mtaziona ni nzuri, yani ni nzuri kwa kweli. Karibuni sana.
Ni kazi kubwa sana ambazo mmekuwa mkizifanya hapa Rukwa, lakini unadhani nini ambacho kilikuwa kinakwamisha hata msipige hatua?
Mimi nadhani ni uongozi kwa ambao wanahusika, viongozi ambao wanahusika na bodi ya filamu. Naomba watusaidie kututangaza ile inapofika kila mwaka, hata kwa mwaka mara moja, wanatukumbuka huko, wanakuja kututembelea na si waangalie filamu zetu zimefikia wapi, tumefanya nini na tunaendeleaje.
Inasemekana kwamba Rukwa mkitoa filamu ambazo zinahusiana na masuala ya ushirikina, kwa wale ambao wanatazama kutoka mikoa ya tofauti na Rukwa wanachukulia kwamba kile ambacho mmeakti mle ndani ni uhalisia wa maisha ambayo wanarukwa mnayaishi. Sasa pengine kutetea hoja hii, na kuna ukweli gani kuhusiana na hili?
Kwa kweli kwa jambo hilo sio la kweli. Kwa muda mrefu watu walikuwa wanasema kwamba Rukwa tunafanya mambo ya kishirikina, lakini ilikuwa ni nyuma, ila kwa sasa hivi hata ukija leo Sumbawanga huwezi ukatamani kuondoka.
Asante sana mama wangu, najua kabisa Rukwa kuna location nyingi nzuri kabisa, na umeeleza kabisa kwamba Rukwa ushirikina hakuna. Sasa kama ushirikina hakuna, unawaambia nini sasa mastaa wakubwa ambao tayari wana majina katika sekta ya filamu Tanzania kuja Rukwa walau kushuti, kuchukua location za kwetu huku, ikiwa ni pamoja na kutangaza vivutio tulivyojaliwa ndani ya mkoa wa Rukwa? Unawaambia nini na kuwatoa hofu dhidi ya ile dhana ya kwamba Rukwa kuna ushirikina?
Kama nilivyosema tangu awali kwamba ushirikina umeshaisha kwa hapa Sumbawanga. Mimi nawaomba wasanii hata nje ya mkoa na Sumbawanga, Dar es Salaam, wapi, tunawakaribisha sana. Kuna mazingira mazuri ya kuja kwanza kutembelea. Kuna maeneo mazuri, kuna Kipili, kuna sehemu inaitwa Kipili, kuna sehemu inaitwa Kasanga, kuna maporomoko ya Kalambo. Kwa hiyo tunawaomba mje, ni pazuri. Tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kufanya kazi kwa umoja na kwa uaminifu na kwa upendo. Naomba na nawakaribisha sana wasanii wote wa mikoa yote. Huku ni pazuri, yani mazingira ni mazuri. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante mama, nashukuru sana kwa muda wako na nikutakie majukumu mema.
Asante. Ila nilikuwa naomba mimi kwa kweli mimi sanaa naipenda sana. Na nataka siku moja nije nifikie kama Rama Talee. Nampenda na popote alipo anisikie kwamba nampenda, na mimi nataka siku moja niwe Rama Talee wa namba 2. Nashukuru sana.
Asante sana Rama Talee namba 2. Tanzania imeona, Tanzania imesikia kile ambacho wewe umekiongea, na nadhani hata muhusika kabisa hili amelisikia na amelitazama pia. Labda tu niseme tu Mungu atangulia kutangulia kupa afya njema na akuongoze katika kufanikisha jambo hilo, kwa sababu ukiziishi ndoto zako kuna wakati ndoto zitatimia.
Nashukuru sana na Mungu awabariki.
Amina, nikutakie kila la heri.
Asante.